Raha ya sherehe ni nini? Yaani hapa ndo Kondo anaingia.
Mhm.
Yes.
Kwanza chakula,
Mm. Sauce.
vinywaji au muziki.
Mhm.
Macho kwangu vipi?
Wewe ndo MC, tukuulize wewe, wewe ndo MC.
Vinategemeana.
Okay, unataka kuongea kwanza? Hebu ongea afu nitakuja.
Anza.
Anza ndugu wangu, wewe mgeni.
Ehe.
Okay, safi sana. Naweza kuambia kwamba umezungumza vitu vitatu, kuna chakula, kuna muziki na kuna nini kingine cha
Vinywaji.
Kinywaji
vinywaji. Twende yote, asikwambie mtu akizungumzia sherehe yoyote unazungumzia muziki.
Mm.
Mimi ni MC ndo nisikilizeni sasa.
Sawa.
Mhm.
ndio.
Alafu mwanaume na mwanne ni MC, kwa hiyo utaelezea. Chakula kina umuhimu, muziki una umuhimu, vinywaji una umuhimu. Lakini bila muziki hakuna sherehe. Ukizungumzia entertainment katika sherehe yoyote ni muziki. Mara kibao tunaona tunafanya sherehe wanaweka muziki tu, wengine hawali, wanakula kwao. Saa nyingine sometimes mko ukumbini, unapanga nyimbo zako zote, unacheza, unafurahi sana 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 sana. Wengine wanaondoka hata bila ya kula. Kwa hiyo sherehe yoyote ni muziki. Na ndio maana hata kwenye msiba pia ni huzuni, lakini muziki unaweka watu kuwatoa majonzi. Kwa hiyo sherehe kama sherehe ni muziki kwanza.
Sasa kama hivyo.
Hiyo chakula na vinywaji vitafuata baadaye.
Aha. Kama hivyo mbona watu wanalalamika, oh, chakula kilikuwa kibaya, chakula kilikuwa kizuri, kikichelewa chakula unaona watu, muda wa chakula saa ngapi? Watu wanalalamika kwa nini?
Okay, watu wanalalamika, lakini siwezi nikasema eti wote watu wanalalamika. Baadhi ya watu wanalalamika. Unajua muziki unapokuwa mbaya, hata pia chakula kina ladha. Muziki ndio kila kitu katika sherehe. According to me, muziki ndio kila kitu, muziki is everything. Kwa hiyo kama hakuna muziki, hamna sherehe hapo. Hivi unaweza kwenda ukumbini ukapata chakula wakala, hata mkaangaliana mnaongea hivi. Hiyo ni sherehe gani? Eh? Kwa hiyo mimi na kwangu mimi muziki ni muhimu.
Bwana, kuna sherehe kwa mfano kama unafanya dina hivi.
Ipi?
Mm.
Si dina tu unafanya ka dina hivi, sherehe yako labda ya ka birthday dina.
Kwa hiyo kuna birthday ambayo haina muziki labda.
Eh.
Hiyo sasa hiyo ina jina lake, inaitwa listening part.
Dina tu mnaenda mnafanya.
Listening part, music is not necessary.
We.
Sio, umeelewa? Lakini ukizungumzia sherehe unazungumzia ni muziki.
Upo dada.
Unaposema dinner part, ile inakuwa ni dinner part ambayo listening part, kwamba we are sitting on the table, we are making some things to discuss.
Discussion.
Kwa hiyo tuna discuss mbalimbali. Boke, umekuwa sasa, Mungu akujalie siku kitu gani, hapo kuna muziki. Inaitwa listening part. Pale tunalisikiliza tu.
Mnapiga vinywaji vyenu pale.
Lakini ukizungumzia sherehe yote, muziki lazima uwepo Boke.
Kuliwasha lazima.
Unalia wapi? Si unajua?
Boke to me, mi nasema kwa upande wangu mi nasema hivyo vitu vinategemeana na kulingana na aina ya shughuli.
Au unasemaje? Kila mtu na mawazo yake.
Vinategemeana kwa kulingana na kwa aina ya shughuli kivipi? Kwa mfano shughuli ya ukumbini, mziki una nafasi yake, chakula kina nafasi yake, na vinywaji pia vina nafasi yake. Kwa hivyo vinategemeana. Kwangu mimi vyote muhimu. Ukiwa na mziki mzuri, ukiwa na chakula kibaya au chakula kikawa kidogo, watu wengine hawajala, shughuli yako itakuwa imeingia doa.
Mm.
Watu wengine wakawa wamepata vinywaji, wamekunywa bia tatu tatu, mwingine hajanywa bia kabisa, au wamepata bia moja moja, wasema wametokea bia zenyewe moja moja zinatumiza tu vichwa, ngoja niende zangu bar fulani mimi nikajiweke sawa. Tayari shughuli yako ishaitia doa. Ushanielewa? Kwa hiyo vitu vinategemeana, mapacha wakula na doto. Na ndio maana katika shughuli
Hebu swali lako liulize vizuri jamani. Mwanne anajibu kwa kutegemeana kwa vitu. Tunasema kipi bora? Unaposema kutegemea, tunajua bisa muziki upo,
Asante Kondo.
Mm.
tunajua chakula kipo, tunajua vinywaji vipo. Kipi most important?
Muhimu zaidi.
vyote muhimu
Asante Kondo.
Vyote ndio muhimu, lakini
katika majibu, kila mtu ataka na maoni yake, vinategemeana.
sitaki masaa kutegemeana hapo.
Na ndio maana katika
Vipo, chakula kipo, muziki upo, vinywaji vipo.
Upo na mwalimu mwanne.
kamati, wanapiga bajeti ya chakula,
Swali linasemaje?
Kipi
vinywaji.
Kipi muhimu?
muhimu?
Niacheni nimalizeni, niacheni kila mtu na maoni yake,
Jamani, MC Kondo ni mwalimu. MC Kondo ni
Ni
Yes.
mwalimu.
mwalimu.
kila mtu na maoni yake.
Ukitoa MC, yeye ni mwalimu.
My professional kabisa.
Nakuja sasa
Kwa hiyo ameenda moja kwa moja jinsi
To the point.
shuleni.
gani swali lilivyoulizwa.
Alafu mwisho na conclusion sasa, kwa sababu hata essay unaanza point zako unazielezea, mwisho conclusion.
Conclusion. Kwa mawazo yangu.
Hapa tuongee kutegemeana. Kipi muhimu?
Hayo ni maoni yangu mimi MC Kondo, kwa hiyo nimeshazungumza